Karibu tena mwanafunzi mwenzangu. Leo tunajifunza sheria na tunajifunza sheria ambayo iko na kizungu mingi
Ya kikatiba.
ya kikatiba, na ndio sababu tunafurahia mwalimu hapa, kwa sababu huwa anaifafanua kwa lugha ambayo sisi wote tunaelewa, sisi wote wananchi.
Hata si aha.
Mwalimu, kidogo nikurudishe nyuma kwa ile sheria ambayo umetuelimisha hiyo 246, kwa sababu umetufafanulia kuhusu majukumu ambayo NPSC wamepewa. Niulize swali moja kwa sababu mnasema imeenda wapi sasa? Recruit and appoint persons to hold hiyo and determine promotions.
Yes.
And determine inamaanisha nini?
Kudetermine promotions, wao watapeana structures, sababu kuna zile structures za polisi, chief inspector, inspector general, how many positions are supposed to be there, how many inspector generals do we need? Hiyo ndio wata determine, but the implementer, nani atakaa pale, they don't have that power.
Kwa lugha ya raia, Inspector Generali atapandisha vyeo kisha wasilishe yale majina.
Yani, yes,
Kazi yao wale NPS, National Police Service Commission ni kuamua sasa huyu amechaguliwa kwa vigezo vinavyostahili, anastahili promotion ama hastahili promotion.
yes,
Kwa hivyo wanaweza kataa kumpromote mtu.
wao ni oversight.
Ehe.
Actually, vile ile katiba ilikuwa, kazi yao ni policy. Policy ni kutengeneza. Kwa mfano sasa kwa mfano ukiangalia vile polisi AP na nini waliunganishwa kuwa kitu kimoja, ilianzia kwa National Police Service Commission, ikaenda kwa cabinet, ikaenda kwa Security Council, ndiposa polisi ikasemekana kwamba sasa polisi watakaa vile. Pili, kitu ya polisi, kwa mfano polisi walikuwa wanaishi ndani ya nyumba za polisi. Polisi ikasemekana kwamba sasa polisi waondoke, wapewe house allowance. Hiyo ni policy. Ile policy inakuwa communicated na Inspector Gen na Professor Kindiki, minister, kwa not to National Police Service Commission, kwa Inspector General Police. Yeye ndiye ana implement. Rais William Ruto alipochukua hatamu za uongozi, pesa za ofisi ya Inspector General zilikuwa mikononi mwa minister, Interior Minister Fred Matiang'i, zilitolewa zikapewa Inspector General Police. Operation money, mbona hazikupewa commission? Kwa hivyo ndio nimesema kwamba ukiangalia taratibu, ile ni ofisi ambayo ni very fragile. Tukiangalia kwa mfano, kuna council katika ile ya jeshi, tuangalie comparatively, kuna ile inaitwa article 2, ile article ambayo inaitwa kwa mfano Establishment of the Defense Forces and the Defense Council 241. Pale kwenye council iko 241 sub article 6 inasema the council consists of the cabinet secretary responsible for defense, who is the chairperson, the chief of the Kenya Defense Forces, three commanders of the defense forces, and the principal secretary in charge of that ministry. Pesa. Alafu the council kazi yao is responsible for overall policy, control and supervision of the Kenya Defense Forces and performs another function prescribed by the national legislation. Ile council ya jeshi haiwi involved in recruitment ya wanajeshi, haiwi involved in promotion ya wanajeshi, haiwi involved na vitu zinazoendelea na mambo ya wanajeshi. It is the same thing. Kwa hivyo ukijaribu kuharibu taifa ni kujaribu kuondoa nguvu kutoka mikononi mwa Inspector General Police na kuziwekea wale ambao they are transitional, ambao wao nimekwambia Kwa mfano chairman, wale ambao wako pale ni mtu ambaye amemaliza miaka 10 kama wakili, na ule wakili pengine alikuwa ni wakili wa conveyancing, hajaifika kwenye kituo cha polisi, wacha kuingia ndani, yeye ndio namweka sasa, ndiye anafanya promotion. Atajua nini? Atapataje risks analysis za kusema kwamba hii inafanyika nini? Watajua nini? Crime Research Bureau inasema nini juu ya trends za crime vile zinaendelea? Kwa hivyo mimi na kulingana na mimi, kumbuka hili jambo kuna mkinzano mkubwa kule mahakamani, lakini mimi nimetoa msimamo wangu ya kwamba nguvu za Inspector General Police zimekuwa zimetengwa kando na nguvu zingine zote katika hii constitution kwa sababu ya ile kazi yake ambayo ni maalum, ambayo ni kazi sio kazi rahisi, na ni watu wawili tu peke yake.
Naam.
Director of Public Prosecution hakuna application, Inspector General Police hakuna application, not Director of Intelligence hakuna. Rais ana nguvu za kuwateua wale watu peke yao na kuchukua majina yao kwenye bunge.
Kwa hivyo wewe kwa utafsiri wako vile ambavyo umesema ni swala ambalo liko mahakamani, kwa hivyo hatuwezi kuamua mahakama inaweza kuamua vipi, lakini kwa mjibu wako, kulingana na vipengee ambavyo tumevisoma, tatizo si kwamba kuna pengo au mkinzano wa kikatiba, tatizo lipo kwenye utafsiri.
Hatulijadili zaidi Hili tatizo. Nitakwambia limetokea vipi, sababu baada ya fedha kutoka kwa waziri zikaletwa kwa Inspector General Police, wale jamaa wa National Police Service Commission wanataka kuchukua zile nguvu kisha wapate zile fedha. Ni vita vya fedha, sababu zile fedha zimetoka kwa ministry, ziko mikononi mwa Inspector General Police. Sasa hii ndio vita, haisemwi. Unajua nilisema kwamba sizungumzi mambo ya siasa, lakini nimekueleza kwamba tangu hii katiba ianze, fedha zote zimekuwa katika ofisi ya waziri, ofisi ya rais, sio waziri, zilikuwa kwenye ofisi ya rais.
Mambo ya siasa yana.
Rais amezitoa, ameziweka hapa, fujo imetokea. Tangu zamani Inspector General Police wakati huo alikuwa anaitwa Commander Commissioner of Police, alikuwa na majina tofauti. Yeye ndiye amekuwa akishughulikia nafasi hizi ambazo ziko pale, lakini tumeanza kuona vita. Lakini nimeelezea msimamo wangu wa kisheria na nimeeleza Wakenya, na nafikiri kwamba wale ambao wako kwenye ofisi ya polisi wana jukumu, ule spokesperson, wale polisi wanahitaji kuelezea Wakenya kwamba nguvu zao ziko kwenye katiba na ile katiba imempa Inspector General Police hizi nguvu, hajajipatia zile nguvu, ni nguvu zilizomo na ni nguvu ambazo Mkenya alimpatia.
Na haswa kwa sababu umetutajia kwamba kesi hii tayari iko mahakamani, ni mahakama gani hushughulika na mambo kama haya?
Mambo haya yatashughulikiwa na Constitutional Court ili kutafsiri ni nani, ni cheo gani, nani ana nguvu ya kutekeleza majukumu yale, na tunafikiria kwamba uamuzi wa mahakama utatolewa, lakini hatujazuiliwa kufunza watu. Sisi hapa, unajua, sio kesi tunazungumza, sisi tunafunza Wakenya katiba inasema nini, kipengele cha 245, katiba inasema nini, kipengele cha 256, na hilo ndilo jukumu la Elewa Sheria na KTN News.
Naam.
Jukumu letu sisi tunakujulisha, sisi ni walimu wa sheria hapa, sio wakili. Ndio maana naitwa Mwalimu Omari.
Mwalimu kabisa. Na unajua najaribu kufungua mtandao wangu hapa kidogo, leo unaniletea mushkil, ndio tuweze kusoma maswali ambayo yameelekezwa kwetu na wanafunzi wenzangu, lakini haina neno, nitazidi kufuatilia. Ikifunguka tutasema haidhuru. Kwa hivyo, na kesi kama hii inawasilishwa na nani?
Yeyote ule.
Mtu yeyote, hata afisa, hata raia.
Mambo ya kikatiba, kuna zile zinaitwa Mutunga rules.
Naam.
Katiba ilisema kwamba mambo ya public interest, mtu yeyote anaweza enda kotini, ambaye zamani ilikuwa unaulizwa wewe ni polisi, toka hapa, wewe ni nani, toka hapa. Siku hizi mambo ya kikatiba, public interest, hata wewe ulio pale umeketi pale, najua unaniangalia, una uhuru wa kwenda mahakamani na kushtaki mambo yoyote yanayohusiana na public interest. Ofisi Ya Inspector General ni ya polisi, ni ofisi ya public interest. Ofisi ya National Police Service Commission ni ofisi ya public interest. Kwa hivyo yeyote anaweza enda mahakamani na ataweza kusikizwa. Mahakama itaweza kutoa vile katiba inavyosema ni nani hasa ana yale.
Naam, kwa sababu umetutajia pia shughuli ya kuwateua wanaoketi katika afisi ya IG, Inspector General wa polisi, wale wanaoketi katika National Police Service Commission, taratibu za kuwateua ni gani? Na vile vile tuangalie pande zote mbili, IG au wale wanaoketi katika hiyo National Police Service Commission, taratibu za kuwaondoa afisini nazo ni gani?
Hawa watu ambao wako pale, zile nafasi hutangazwa na wana apply, wanafanya interview, kisha wanachukuliwa majina yale, bunge yanapiwa msasa na rais anawateua, wanaketi pale.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio taratibu iliyomo kwa wale ambao wanataka kukaa kwenye ile ambayo inaitwa National Police Service Commission. Alafu pili inasema kwamba
Ndio hiyo 3, 251 ama?
251. Katika 251 inasema kwamba removal from office a member of the commission other than the ex officio members. Ex officio ni Inspector General na wale ambaye anakaa pale kama deputy DIGs, huwezi wang'oa kwa njia hizi. Hawa wengine unaweza watoa kama wamefanya violation of the constitution, kulingana wamevunja chapter 6. Pili, gross misconduct, wakiharibu kazi yao, vichwa vyao, akili yao ni mbaya, ama physical, ama wao they are incompetent ama bankrupt. Lakini kumbuka, huwezi muondoa Inspector General, huwezi muondoa Deputy IG kwa njia hii. Wao njia yao ya kuwaondoa ofisini ni tofauti, ndiposa wale wameketi pale huwezi waondoa kwa njia hizi. Kwa hivyo ndio nimekwambia katiba imelinda ile ofisi ya Inspector General of Police kwa njia ambao ni mzito kweli kweli, na anapoingia pale anaingia kama Inspector General, kwa sababu pale tumeangalia yeye anaingia kutoka kama Inspector General of Police na Deputy Inspector General of Police wawili.
Na naona Naona pia sehemu ya pili, kipengee cha pili kwa hiyo 251 inasema yule anayetaka afisa fulani wa hiyo tume kuondolewa lazima awasilishe petition katika bunge la taifa.
Yes. Kuondoa hawa watu wote ni their commissioners ni parliament. Ni parliament. All commissioners kuondoa ni bunge, sio kotini. Ule independent offices kama Director of Public Prosecution na Auditor General unaenda under Article 158, unaenda kwa Public Service Commission.
Na IG na wadogo wake wanaweza ondolewa vipi afisini?
Ofisi ya IG taratibu zake zimepeanwa vile unaweza muondoa kama IG. Kama Inspector General Police ni tofauti, sababu yeye hakai, yeye anakaa kama ex officio member. Kumuondoa Inspector General Police sio rahisi my friend, ni taratibu nzito ambayo lazima uifuate katika zile vipengele vya katiba vilivyotolewa pale.
Na ndio naona ile 250, 245 sehemu ya 7 ndio inazungumza kuhusu namna ambavyo anaweza kuondolewa afisini yule Inspector General wa polisi.
Yes, ile ni 245 kipengele cha 7 inasema kwamba the Inspector General be removed from office by the president only on those grounds.
Naam.
It is the president to remove him. Only one. Amefanya serious violation of the constitution ya chapter 6, gross misconduct in the performance of the office holders, physical or mental incapacity to perform the functions of the office, incompetence, bankruptcy. Parliament shall enact legislation to give full effect to this effect. Yeye yake mwenye kumwondoa ni rais, na bunge limetengeneza sheria, utapetition rais ili kuweza kuondoa ule ambaye ni Inspector General Police, sababu hii ni ofisi ya constitution na imelindwa. Ikiwa utaleta leo unaenda petition, watu wanamuondoa Inspector General Police na wakora wako pale Shakahola, nani ataokoa Wakenya? Ndio maana ile ofisi imechungwa kwelikweli, kwa sababu usalama wa taifa unategemea mtu mmoja, Inspector General of Police.
Na nimeona kule kwa wale ambao wanaweza kuketi katika ile commission ni watu aina gani? Kwa sababu umetutajia yule ambaye labda amehitimu kuwa jaji wa mahakama kuu na kadhalika. Inspector General vile vile kuna qualifications za namna.
Yeye anaingia kama Inspector General, awe ana siku mtoto aliyezaliwa leo akatwikwa jukumu la kuwa Inspector General, ataingia pale na nyota zake. Hutamuuliza maswali, bora yeye is the Inspector General of Police.
Na uteuzi wake umefanywa na rais.
Ushateuzwa, ashakula kiapo, ataingia pale. Huwezi muuliza urefu wako, huwezi muuliza academic qualification zake, huwezi muuliza. Yeye qualification yake ni Inspector General of Police, na wale deputies wanaingia pale kwa sababu ya kuwa deputy.
Na deputy nani anawateua? Ni Inspector General mwenyewe.
Inspector General ndiye ana recommend, anafanya hiyo mambo, sababu yeye ndiye anajua nani anataka kufanya kazi naye. Lakini wale ndio mvutano uliopo na tutaki kuingilia pale.
Naam.
Ndiposa sasa ukiangalia pale inasemekana kwamba ile nafasi ya kumteua lazima iachiwe pale.
Naam. Asante mwalimu. Kwa sababu naona mtandao wangu kidogo sijui ni pepo gani. Wameamua kwamba hatutauliza maswali ya wanafunzi wenzangu, lakini juma lijalo Mungu akijalia tutayauliza. Juma lijalo tunakuombea mwalimu, utakapowasilisha stakabadhi zako uweze kuhitimu na kuchaguliwa kuwa DPP.
Asante
Nitajivunia sana kwamba rafiki yangu ni DPP. Hey, lakini nikikupigia simu usikatae kushika, niseme wewe ni nani?
mwalimu. Oh, basi tutapiga, tutauliza nani huyo? Basi DPP amekataa kuchukua simu ya mwanafunzi sababu hakulipa karo. Lakini twashukuru, twafurahi wanafunzi wetu kila pembe ya taifa tunapotembea.
Naam.
Nashukuru kwamba wafuasi wa kipindi hichi ni wengi wa taaluma tofauti tofauti, na sisi tuwajivunia kwamba tunajaribu tuwezavyo kuelimisha wanafunzi.
Naam. Naam. Naam.
Pengine kidogo tukikosea tunaomba msamaha, lakini tunajaribu juu chini kuweza kueleza wananchi sheria za Kenya zinasemaje, na hata tutakuja kuendelea mbele, tutakuja kuangalia sheria za ulimwengu, sababu kuna Wakenya pale nje, kuna wazungu wanataka kuja hapa, ndiposa tuweze kujua kwamba kipindi hichi ni chenu, sio chetu, na tunashukuru.
Naam. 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 Na tunashukuru sana, na pia vile vile leo tumewatambua maafisa wa polisi humo nchini, tumefafanua sheria inavyosema. Hivyo basi nyinyi pia mmeelewa sheria inavyosema kuhusu promotion zenu. Tusubiri mahakama itakavyoamua na kutoa mwelekeo kuhusu swala hili. Namwona Ali Mwanzu pembeni na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tukutane kesho. Asante sana mwalimu. Samahani hatujasoma jumbe zenu. Mungu akijalia wiki kesho tutakuwa tukijibu mengi zaidi. Usiku mwema.